Kigira aendelea.
Tuko kwenye majaribio.
Kigira ajing atua ntemat.
Tuko kwenye majaribio ya karama 9 za Roho Mtakatifu.
Kigira ajing atua ntemat oonkaramani naudo enkiyang'et sinyati.
Na katika haya majaribio tunapohubiri kuna saa tunafanya majaribio kabisa.
Ore tiatua kuna temat, ore kigira alikio, etii esaa naa ekias intemat tukul.
Bwana asifiwe.
Misi Olaitoriani.
Sasa kwenye hizi karama 9 za Roho Mtakatifu, naomba watu watatu watasimama, alafu kuna kitu tutafanya.
Ore tiatua kuna karamani naudo enkiyang'et sinyati, aomonu iltung'anak okuni pitasho amu eeta entoki nayieu nikias.
Wewe simama chapu, simama hapa dakika moja.
Ntashoi tene, nitaho nabo.
Mtu mwingine aliyejaa Roho Mtakatifu, chapu ruka mara moja, simama hapa.
Olikae tung'ani lokenyaki enkiyang'et sinyati tedukuya. Teketu ntaho tene.
Simama tu watu watatu, simama, simama.
Ntaho iltung'anak okuni tene.
Watu wanajielewa, simama watatu chapu.
Tenigira ayiolou kewon ajo keng'ae ntaho tedukuya.
Sasa tuko kwenye habari ya karama. Wewe si msomaji?
Kigira aiteng'en nkaramani, migira iyie aaku isomi.
Wewe tusomee, mwache mwingine, simama hapa utatusomea Wakorinto 12 mstari ule wa 4. Kuna kitu nataka tufanye, huyo atusomee, mwingine asimame mara moja.
Ayieu okuni.
Wengine watatu tena wasimame hapa.
Tiikil kulie tung'anak okuni aapuku ntaho tene.
Tunataka tufanye majaribio.
Amu ayieu nikias intemat.
Majaribio
Ntemat.
ya hizi karama 9.
Tenkaraki kuna karamani naudo.
Sema tena majaribio.
Ntemat.
Sema tena majaribio.
Ntemat.
Sema amina.
Tejo amen.
Haya, naomba watu wengine watatu wasimame.
Aomonu kulie tung'anak okuni ntaho.
Wasimame pale, gawaneni kidogo, sogea hivi kidogo mama. Na nyie simameni.
Entirishata penyo.
Mama sogea hivi kidogo, na wewe sogea hivi kidogo. Watatu tena wasimame kwa hapo.
Ntitaho irkulie okuni tene.
Sawa hapo. Sasa hizi nimefundisha karama 9 ya Roho Mtakatifu, nikagawanya kwa mafungu matatu matatu.
Ore ena akagira aiteng'enu nkaramani naudo enkiyang'et sinyati. Naigewanya torkuni okuni okuni.
Sasa leo nataka tuiangalie karama ya miujiza.
Ore naa taata ayieu piking'uraa nkaramani e miujiza.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Mayiolo enaa kegira aning'uno esidai.
Sema tena karama ya miujiza.
Nkaramani e miujiza.
Kuna watu wengi wanapojifunza neno la Mungu wanaona kwamba ni watu wa kale ndio wanafanya matukio makubwa.
Ketii iltung'anak kumok ore egira aiteng'en ororei lenkai nedol ajo iltung'anak le apa ake loas imbaa sapukin.
Hawaamini kwamba hata sasa hivi kuna matendo makuu ya Mungu yana uwezekano mkubwa wa kufanyika.
Mirukito ajo ore ake taata etii imbaa sapukin naidimayu ake ataasai ata taata.
Sasa naomba unisomee hilo andiko, alafu nikigawanya kwa haya makundi, kwa haya makundi
Aomonu pikisomaki ilo sirata. Ore ake pingewanya tenkaraki kulo kundi too kulo kundi
tutatambulisha karama ya miujiza inafanyaje kazi.
nikitambulisha nkarama e miujiza ajo kai kias eesiai.
Kuna zile karama tatu za kiroho zinaweza kumpambanua mtu wa Mungu na wa shetani,
Netii nkaramani uni oltau loidim atayiolo oltung'ani lenkai wololoirirua,
zinaweza kumpambanua mtu wa Mungu na mtu wa mwilini.
loidim atolimu oltung'ani lenkai woltung'ani osesen.
Hizo ni karama tatu.
Nkaramani uni nona.
Kuna zile karama tatu za uponyaji.
Netii nkaramani uni naishiunye.
Sasa nataka tufanye, tuangalie wakati tunamalizia hili somo la karama.
Ayieu paas ena niking'uraa sii kipuoito aidipaki ele somo loonkaramani.
Leo nataka nisogee kidogo kwenye somo la karama na vipawa.
Ayieu taata pajing atua ele somo loonkipaani onkaramani.
Kwa Jumapili nyingine tutakuwa eneo fulani.
Ore Jumapili
Sasa naomba unisomee hilo andiko alafu tugawanye kwa makundi yale matatu matatu. Aha.
Nasema basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu.
Aha. Kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa
Mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu kama mlivyoongozwa.
mlichukuliwa kufuata sanamu kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika
Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Inasema basi pana tofauti za karama.
Aha. Basi pana tofauti za karama. Sasa nataka ndio muangalie hapa.
inewueji
Basi pana tofauti za nini?
za karama.
Za karama. Na hizi karama nataka 2025 ijae ndani ya kanisa.
Ayieu ore tele ari le 25 siigel atua kanisa.
Haiwezekani mgonjwa akaja ndani ya kanisa akategemewa mchungaji peke yake.
Midimayu nelotu oltamoyiai kanisa neyau oloirragi ake Midimayu.
Haiwezekani. Hebu tuseme wote, haiwezekani.
Midimayu.
Lazima kila mtu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Marko, tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Kila oltung'ani anaa kesira tiatua enkitabu e Marko tipik inkaik shumata oltamoyia netum orkishiunye.
Lazima kila mtu mikono yake ibebe ishara.
Ore kila oltung'ani petum
Mikono yake ibebe ishara.
etum imone.
Mwambie jirani yako, lazima mikono yangu ibebe ishara.
Lazima petum inkaik imone.
Fanya basi hivi mikono yako kama unaamini kwamba itabeba ishara.
Iruko ajo
Sema kuanzia leo napokea ishara.
Aiteru olng'abir ng'ole.
Sema kuanzia leo napokea ishara.
Aiteru olng'abir ng'ole.
Sema kwa sauti, ishara.
Ng'abir ng'ole.
Amen.
Tejo amen.
Aha.
Inasema
Aha.
tena kuna tofauti za huduma.
Tena pana tofauti za huduma. Kwa hiyo huduma zimetofautiana. Tukija ndani ya kanisa,
Tenikipuonu atua kanisa, kila oltung'ani neyiolou ajo ore Enkiyang'et Sinyati iidim ele sinka huduma nemenyaanyuk wena nayieyio.
kila mtu atambue Roho Mtakatifu anaweza akampa huyu huduma isiyofanana na ya huyu. Anaweza akampa huyu isiyofanana na ya huyu.
Niidim aisho ena yieyio nemenyaanyuk sii wena nayieyio.
Kwa kitu tutakachoangalia tunapokuwa tunaingia kwenye utendaji, tusiangalie huduma iliyofanana baada ya Roho Mtakatifu kutugaia.
Ore entoki niking'uraa kigira ajing' atua esat, niking'uraa iasat baada peishaki yiok Enkiyang'et Sinyati.
Tuangalie utendaji wa kiroho.
Maing'urai iasat oltau.
Sema basi amina.
Tejo amen.
Sema tena amina, amina.
Tejo amen, amen.
Kwa tunapokuja ndani ya kanisa, kila mtu amepewa kwa namna yake.
Ore ake pikiponu atua kanisa, kila oltung'ani nishooki kanaa ore nanu kanaa nanu.
Mimi ni namna yangu. Mimi ni namna yangu.
Nanu kanaa nanu.
Hebu muulize namna yako wewe ni ipi?
Ooji Enkai.
Maana mimi ninaamini Roho Mtakatifu ameshakupa.
Amu airuk ajo ore Enkiyang'et Sinyati nikincho.
Haiwezekani ukanena kwa lugha ukajazwa Roho Mtakatifu alafu ikawa hakuna kitu chochote Roho Mtakatifu alichoweka.
Miidim airoro nikinkanywa Enkiyang'et Sinyati peeku metii entoki nikinchoo.
Ninaamini kuna kitu uko nacho.
Airukito ajo iyata entoki tiatua.
Sasa nataka tuelewe, nataka tufahamu utendaji wetu sio utendaji wa aina moja.
Ayieu pikiyiolou. Ayieu pikiyiolou. Iasat ang' mee nabo ake.
Sasa ndio nataka nigawanye.
Ayieu mataparishirish.
Ni yeye yule.
Na Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kufaidiana.
Lakini kila mmoja upewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Umeona sasa neno la nini?
Tadua ina.
La hekima. Aha.
na mwingine neno la maarifa,
Na mwingine la maarifa. Unajua neno la maarifa ni lipi?
Iyiolo ajo kamaa ororei le maarifa kanu?
Nani anaelewa neno la maarifa?
Kajo nayiolo kakwa
Unajua ni rahisi tu usome Biblia na mwingine neno la maarifa.
elelek ake nisoma, elelek isoma.
Maarifa ni nini?
Kanyoo eji maarifa?
Kuna maarifa tu ya kufanya kazi, kuna maarifa ya kufanya biashara, lakini Roho Mtakatifu azungumzie yale maarifa.
Maarifa ake nias esiai. Eninko enias biashara ino. Kake melimu Enkiyang'et Sinyati ina.
Anaposema neno la maarifa, ni mtu ambaye akisimama mbele ya mtu anajua
Ore elimito olomoni le maarifa, oltung'ani laa tenitau tembele oltung'ani, neyiolou ajo ore
huyu mtu anaumwa tumbo, anaumwa kichwa, anaumwa mguu.
ele tung'ani emuoi enkoshoke, eya elukunya, neya enkeju.
Neno la maarifa, baada ya kusimama na huyo mtu, anakushirikisha ndani ya mwili wako matatizo ya huyo mtu.
Ore ororei le maarifa, ore ake piitau ororei le maarifa, nikilikini enyamali naata ilo tung'ani.
Umenielewa vizuri?
Ingira anining'o esidai?
Kwa neno la maarifa, anaweza akaja mtu ukakutana naye, ukikutana naye ukimsalimia, kama ana amani, unaanza kusikia neno la maarifa ndani yako linaanza kuchukua kitu cha huyu mtu anaingiza ndani yako.
Ore ororei le maarifa, iidim nelotu oltung'ani nitumore. Ore ake piitumore, niroroki. Tenemeeta eseriani, ninter aning ororei le maarifa. Eeta entoki ele tung'ani nejing' atua iyie.
Unaanza kusikia kama hauna amani, lakini sio wewe ndio huna amani, huyu uliokutana naye.
Ninter ajo kijo meeta eseriani. Mee iyie nemeeta eseriani, ele tung'ani litumore.
Hilo ndilo linaloitwa neno la nini?
Ninye eji ororei lenkariyiano.
La maarifa.
Ore ina naa ororei lenkariyiano.
Kwa neno la maarifa, mtu mwenye neno la maarifa akisimama hivi kanisani,
Ore ororei lenkariyiano, oltung'ani loota ororei lenkariyiano. Tenitau nji te kanisa,
akija mtu anayeumwa kichwa, anatambua saa hiyo hiyo, anasema kwenye ibada yetu amekuja mtu ambaye anaumwa kichwa.
nelotu oloya elukunya. Neyiolou ake tina saa. Ore ena ibada ang', etii oltung'ani loya elukunya.
Kuna mtu anaumwa kichwa.
Etii oltung'ani loya elukunya.
Kwa hiyo akianza kuomba, anasema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, huyu mtu anaumwa kichwa, sasa hivi tu kuingia ndani ya ibada hii apokee uzima.
Ore piinter asai tenkarna e Yesu, tenkarna e Yesu. Ore ele tung'ani loya elukunya, ore ake paajing'u atua ena ibada, nchoo ishiu.
Ndio maana kuna mtu anaweza akaja anaumwa, kama watu wanatumika katika hizi karama.
Naa ina paa tenelotu negira iltung'anak aitumia nena karamani, meisisi Olaitoriani.
Mnasikia tu mtu anashuhudia anasema, Bwana asifiwe, mimi nilikuja, nilikuwa najisikia vibaya, tumbo lilikuwa linauma, lakini nilipoingia tu ibadani nasikia tumbo langu liko vizuri.
Aewuo enakata, aewuo enakata aewuo enakata koodo. Ore ake paajing'u ibada, naning enkoode aishiwuo.
Kuna mtu ameshughulikia ambaye alikuwa na neno la maarifa.
Etii oltung'ani ogira aishughulikia Tejo amen.
Sema amina, amina. Hizo ndizo raha za hizi karama.
Naa ninye raha oo kuna karamani.
Akija mtu ambaye ana tatizo fulani, huyu mtu anaanza kutambua, anaanza kuelewa, anaanza kuelewa.
Nelotu oltung'ani laake loota enyamali, ninter ayiolou, ninter ayiolou, ninter ayiolou.
Kwa hiyo neno la hekima, neno la maarifa. Ya tatu, mwingine imani.
mwingine imani.
Hizi ni karama tatu.
Nkaramani uni kuna.
Hizi karama tatu Hekima, maarifa, imani zina nguvu sana zikifanya kazi ndani ya kanisa na zikiruhusiwa kufanya kazi.
Ore kuna karamani Uni, hekima, maarifa, wenkirukoto. Neeta engolon sapuk tenees esiai tiatua kanisa. Naa teniruhusuni sii pees esiai.
Unajua kwa nini nazifundisha hivi?
Kanyoo pagira aiteng'enu nejia?
Nataka niziruhusu zifanye kazi.
Kayieu naruhusu pees esiai.
Sema basi amina.
Tejo amen.
Ili tunapokuwa kule manyumbani, hawa watu wanaeteswa teswa na nguvu za giza, hizo kesi ndogo ndogo ziishe.
Ore igira aaku tiang', ore kulo tung'anak nena kiti nyamali.
Hizo kesi ndogo ndogo ziishe. Piga kelele kama unataka ishe. Hey! Nani anaamini ataenda? Ataenda na mikono ambayo ni dawa. Amwambie pokea basi dawa. Pokea kwa jina la Yesu. Sema amina, amina, amina. Yesu Kristo. Piga makofi, sema amina.
Amen.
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 Sema lazima mikono yangu ibebe ishara.
Lazima mikono yangu ibebe ishara.
Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, na ishara na ishara zikafanywa mikononi mwa mitume.
Naa ninye pejo Biblia. Tiatua Kiasat Oorkipaareta. Ore ena ishara, ore kulo omon neesisho tiatua irkipaareta.
Zikafanyika ishara kwa mikono ya mitume, kwa mikono ya mitume.
Eesai irmonek tiatua easata orkipaareta. Tiatua easata orkipaareta.
Hiyo ishara iliyokuwa inafanyika, inafanyika kwa sababu wametambua kutumika katika Roho Mtakatifu.
Naa lelo omon ogira aasa, eesa amu eketayiolo tiatua enkiyang'et sinyati.
Kutumika katika Roho Mtakatifu.
Peesisho tiatua enkiyang'et.
Mwambie jirani yako, nataka nitumike katika Roho Mtakatifu.
Kayieu aasisho tiatua enkiyang'et.
Mwambie ili nilete mazao mengi kwa Kristo. Tena nani mau mazao kumbe kwa Kristo.
Itawaleta wengi kwa Kristo.
Amen, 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 amen.
Amen.
Sasa hizi tatu zinafanya kazi yake.
Ore kuna uni,
Tunakuja hizi tatu.
nikiponu kuna uni kulie.
Aha.
Na mwingine karama za kuponya
Mwingine karama za kuponya.
katika roho yeye yule mmoja,
Mishiunye.
Eh?
katika roho yeye yule mmoja.
Katika roho yeye yule.
Na mwingine matendo ya miujiza,
Mwingine matendo ya miujiza. Sasa nyie simameni hapa. Matendo ya miujiza. Kuponya, miujiza.
Mishiunye. O miujiza.
Na wewe nabii.
Olobol lenkai.
Hizi tatu.
Kuna uni kulie.
Sasa malizia hizi karama tatu, nirudi kwenye hizi tatu. Ehe.
na mwingine kupambanua roho,
Ndipaki kuna.
Kupambanua roho, aina za lugha, tafsiri za lugha.
mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Sogeni nyie hapa watatu, hawa watatu hawa.
Kulo kuni.
Hizi karama tatu, hizi tatu ndio zinaweza kumkosoa mtu yoyote wa Mungu.
Ore kuna karamani uni, kuna uni. Nche naidim aikosotie oltung'ani pookin lenkai.
Ukikuta mhubiri yoyote anayemhubiri mwingine vibaya, lakini hana hizi karama, atakuwa kwenye eneo la kumkufuru Roho Mtakatifu.
Teninepu ormhubiri pookin logira aliki olikae torrono nemeeta kuna karamani, neeku egira aikufuru enkiyang'et sinyati.
Atakuwa kwenye eneo la kumkufuru Roho nani?
Eeku egira aikufuru enkiyang'et sinyati.
Mtu anayetakiwa kusema huyu sio mtu wa Mungu, huyu ni mtu wa shetani, huyu hafai.
Ore oltung'ani loyieuni peejo oltung'ani meeta ele tung'ani Enkai, ore ele tung'ani naa oltung'ani lololoitung'ani, ore ele nemifaa, nkaramani uni.
Hizi karama tatu, karama za rohoni.
Nkaramani uni oltau.
Sema tena, karama za rohoni.
Karama tatu za rohoni.
Mwambie jirani yako, karama tatu za rohoni.
Nkaramani uni oltau.
Kwa huyu mtu mwenye hizi karama tatu
Ore oltung'ani loota kuna karamani uni, teneeku etii atua kanisa,
zikiwa ndani ya kanisa, kazi yake ni kuwachambua watu.
naa pegeligel olorere.
Mtu anamwambia wewe
Nejoki ore iyie mee enkiyang'et sinyati ena.
sio Roho Mtakatifu.
Nejoki ena nji.
Anamwambia hiyo kilio sio ya Roho Mtakatifu.
Ore ena olekiyie mee enenkiyang'et sinyati.
Hiyo sio ya Roho Mtakatifu.
Mee enenkiyang'et sinyati ena.
Hawa watatu karama za rohoni.
Kulo okuni.
Mwambie jirani yako, hizi karama tatu.
Nkaramani oltau. Ore kuna karamani uni, ore kuna karamani uni, enkiyang'et sinyati.
Kwa sauti, hizi karama tatu ni karama za wapi? Ni karama za wapi?
Za Roho Mtakatifu.
Ukinena mtu yoyote au ukimwongelea mtu yoyote kama hauna hizi karama, utakuwa unamkosea Mungu.
Teninena oltung'ani pookin au teniro kuhusu ele tung'ani, tenemiata kuna karamani, neeku igira aikoseaki Olaitoriani.
Ukisoma kwenye Marko 3 mstari ule wa 28, isoma haraka Marko 3:28.
Tening'uraa enking'asia.
Ukisoma kwenye Marko 3 mstari ule wa 28. Ndio maana Yesu amezigawanya hizi karama ili karama zenyewe ziweze kumtambulisha Kristo.
Naa ninye paitasheki. Ore nkaramani niidim atolikioi Enkai.
Sema amina.
Nejo amen.
Hebu soma anasemaje?
Nasema nami nawaambia, dhambi zote watasamehewa
Aha. Amina nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao zote watasamehewa, watakazo kufuru zote.
na kufuru zao zako kufuru zote, bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu
Bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata nini?
hana msamaha hata milele.
Milele.
Hana msamaha hata nini jamani?
Sasa kwa nini Mungu ameweka hizi karama tatu za rohoni?
Kanyoo petipika Enkai kuna karamani uni oltau?
Ili wanaposema kwa habari ya mtu mbaya na mzuri,
Ore elimuto oltung'ani sidai oltorrono
wao ndio wana haki, kwa sababu ni karama tatu za rohoni.
naa kulo loota esipata amu karamani uni oltau.
Hao wenye hizi tatu, hizi ni kutambua shida za watu.
Ore kulo loota kuna uni peeyiolou ake enyamali naata oltung'ani.
Ndio maana kuna imani, kuna maarifa, alafu kuna nini?
Ninye petii enkirukoto, netii enkarriyiano,
Na hekima.
eyiolou.
Hizi ni karama tatu zinazofanya kazi katikati ya wanadamu.
Nkaramani uni kuna naas tesiai tiatua iltung'anak.
Lakini hizi tatu zinamtambulisha Mungu ambaye ni roho ndani ya watu.
Kake ore kuna uni egira alimu Enkai naa oltau tiatua iltung'anak.
Kwa mtu akija kanisani akiomba, akinena kwa lugha, kabla hizi karama hazijaongea, nyamaza kimya.
Tenelotu oltung'ani nesaiho tenkutuk enye. Ore eng'orito kuna karamani tigirai.
Sijui kama umenielewa vizuri.
Mayiolo enaa ekigira tigirai.
Nyamaza kimya. Maana anayeweza kufumbua jambo baya la kiroho, mtu anayemwabudu Mungu kwa mwili, mtu ambaye yuko vizuri na Mungu, hizi karama tatu.
Ore oltung'ani oidim atayiolo ntokitin torrok oltau naa ore oltung'ani loseremisho oltung'ani lemetii sidai naa kuna karamani uni.
Sasa hizi ni karama, sogea hivi kidogo. Hizi zingine ni karama tatu zinazoleta matokeo makubwa. Sogea hivi kidogo.
Ore kuna uni karamani naa nkaramani naau
Enda hivi dada. Hizi zinaleta matukio makubwa.
imbaa sapukin.
Sasa hizi karama tatu nataka tufanye test.
Kuna karamani uni. Ajo kias test.
Umekuja ulikuwa unaumwa, hebu sehemu kidogo simama hapa.
Ayewuo ake enkiti wueji
Simama hapa kama unaumwa sehemu yoyote, mtu ambaye umekuja unaumwa.
oltung'ani pookin loota enkiti wueji ndio tenewueji nitau.
Simama hapa.
Tialo nitau
Nataka tuangalie hizi karama za miujiza.
Ayieu niking'uraa kuna karamani.
Miujiza sio mpaka uombe sana. Baba katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, nanena pepo, pepo na kung'oa, ushindwe, pepo toka.
Mee nejia.
Miujiza haina hiyo. Simama hapa.
Ore miujiza nemeeta pisai onaale.
Simama hapa. Hizi ni karama tatu za miujiza.
Nkaramani kuna uni e miujiza.
Sema miujiza.
Miujiza.
Sema tena miujiza.
Miujiza.
Sema amina.
Nejo amen.
Miujiza huwa inafanyaje kazi? Hebu soma hizo karama tatu.
Soma nena karamani uni.
Aha. Soma hizo karama tatu. Hizi karama tatu: uponyaji, miujiza, alafu nini? Soma basi hizo tatu. Aha. Soma chapo. Usipoteze neno kabla sijakwambia poteza. Aha.
Inasema matendo ya miujiza na mwingine unabii, mwingine kupambanua roho.
Matendo ya miujiza, mwingine unabii, mwingine kupambanua roho. Mbona umehama tena? Mbona umeenda kwenye karama zile za roho? Unabii, miujiza, kuponya. Kuponya, miujiza, unabii. Ziko tatu. Si ndio eh? Kuponya, miujiza na wapi? Nabii. Sema amina. Sasa hawa watatu wana karama ya miujiza.
Ore kulo okuni eeta nkaramani e miujiza.
Sogeza mic hapa. Sasa mpe, tumuulize huyu kwanza. Tumuulize huyu. Muulize huyu tusimpite. Wewe una shida gani? Kai mbele.
Enewueji natooroki apa operation.
Sehemu aliyofanyia operation. Sasa simama hapa. Simama hapa. Simama hapo niangalie mimi. Inauma?
Inauma.
Inauma sasa hivi?
Ee.
Pandisha mikono yako juu. Inauma kwa wapi? Kwa hapo sawa. Pandisha mkono juu. Pokea basi mic haraka, acha kuzubaa. Sema amina. Pandisha mikono yako. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya somo la karama ya miujiza. Maana imeandikwa katika mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Fanya hivi. Hema tena. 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 Basi. Angalia hiyo sehemu kama bado inauma. Menyamaza. Fanya hivi. Menyamaza kimya. Unaona karama ya miujiza inafanya kazi?
Ndio nkaramani e miujiza eneas esiai.
Sema tena miujiza.
Tejo miujiza.
Mshike basi jirani yako tiake masabiti. Sema amina. Haya, njoo na wewe. Wewe ulikuwa unaumwa wapi? Kichomi. Amesema yeye alikuja alikuwa na kichomi, lakini wakati watu walikuwa wanasifu kichomi imeshaondoka. Kwa hiyo hatumuombei tena. Huyu ni kumshukuru tu Mungu. Piga makofi, sema amina. Piga basi makofi, sema amina, amina. Haya, mpe bibi yangu hapa. Wewe ulikuwa unaumwa wapi bibi?
Nkenya taata nkaik
Akende kiori. Levi hangaiki. Pokea basi mic. Levi hangaiki. Tena la ni Yesu, nimekuja mbele zako. Naomba uniponye kwa jina la Yesu.
Kajetu. Eh? Yeah? Kiangwati ningite metata ngitaba lendo yoi imenyamaza kimya. Mpe Bwana makofi ya nguvu, sema amina. Sema tena amina. Basi nenda kakae. Nani mwingine ambaye alikuwa una sehemu labda ilikuwa inauma?
Kang'ae nakata naata ewueji
Sasa hizi ambazo hizi ndio hizo karama sasa.
Kuna naa nkaramani orkishiunye.
Mwambie jirani yako ndio hizi.
Ninche kuna.
Umeona eh?
Itadua?
Sema miujiza, uponyaji.
Miujiza.
Alafu
Nabii.
hizi tatu zinafanya kazi.
Amina.
Sasa hizi karama hata kwa wakati wa kizazi hichi cha kwetu kinafanya kazi.
Ore kuna karamani, ore ena kizazi ang' e taata, eesita ake esiai.
Mimi sio mtu mmoja nimemwombea kwenye simu tu akapona.
Maa oltung'ani obo nanu ataasayie ake tiatua esimu nishiu.
Kuna mama mmoja nilikuwa namwombea kwenye simu,
Etii inakata oltung'ani asayaki tiatua esimu.
alifanyiwa operation ya kuondolewa jino.
Etooki inakata operation nitaikini olaino.
Wakati yuko Mount Meru, nikamwambia shika hapo.
Ore ake etii Mount Meru, najoki mbung'a ine.
Hawezi kuongea.
Miindim airoro.
Nikamwambia sasa mpaka kesho asubuhi nimefuta hiyo operation, nimeondoa, hakuna tena.
Ore mpaka nasiye taisere, atojito ina operation. Aitawuo. Metii.
Kulipokucha asubuhi, madaktari wakakuta pale pamefutika kabisa.
Ore ake pekayu asubuhi, ninepu ildakitarini inewueji etojito tukul.
Ni mama mmoja wa mwinjilisti wa KKKT.
Mama nabo
Wakakuta imefutika kabisa. Madaktari wakasema hatutafanyia tena huyu mtu operation, maadamu imeisha.
nejo oshi ildakitarini, mikintoki aasiki ele tung'ani operation. Amaa kiipik enyamali.
Mama akarudi nyumbani. Huyo mama ni wa kule kwetu.
Ore ina mama naa enenkang' ang'.
Akaenda akamwangalia, wakawa wanashangaa tu matendo makuu ya Mungu.
Ning'asia ajo
Baraka ni huyu ni baba. Yule aliyofutiwa kovu la operation ni mwanamke.
olele.
Sasa huyu ndio mume wake. Anaweza kutuambia ukweli kwamba je, ni kweli au sio kweli? Je, mke wako alifutiwa hilo kovu la operation? Ni kweli au sio kweli? Maana mke ni wako.
Ni kweli imefutiwa na haikuonekana tena.
Piga makofi basi ya nguvu. Huyo mke wake yuko wapi? Mama yuko wapi? Bwana asifiwe. Sasa hizi karama za miujiza tukiwa nazo, kanisa halitateseka tena.
Mitoki kanisa atum enyamali.
Kwa nini tuteseke wakati Mungu ametupa zana za kufanyia kazi?
Kanyoo pikinteseka kake hoo yiok Enkai?
Na hizi zana sio kwa mchungaji tu, sio kwa nabii tu, sio kwa kuhani tu, sio kwa mtume tu, kwa kila mtu aliyejaa Roho Mtakatifu.
Neme tolairukoni ake, neme toloiboni ake, neme te kuhani ake, neme oltung'ani pookin oiteng'eni
Roho Mtakatifu, makofi, amina. Yeah. Pe jirani yako mkono, mwambie mpe Roho Mtakatifu kipaumbele. Mshike basi, mwambie mpe Roho Mtakatifu kipaumbele. Sema amina, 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 amina. Haleluya.
Amen.
Sasa hili neno la maarifa linaweza kumvuta mtu.
Ore naa ele rorei lenkariyiano, niindim ateyitu oltung'ani. Etii oltung'ani
Kulikuwa kuna kitu kimekaa kwenye mabega yake, anasikia ana shida kwenye bega moja la kulia.
etii entoki natona tiatua enkaina. Eeta enyamali tiatua enkaina.
Yaani kuna mtu alikuja kwenye ibada alikuwa na shida kwenye hili bega la kulia kwa hapa.
Etii oltung'ani loewuo ibada naa inakata enkaina ekulia.
Chapu basi mama.
Tenitii enewueji ntahoi.
Yaani ulipokuja ibadani leo, bega lako la kulia lilikuwa lina shida.
Wuo pilotu ibada taata Ore enkaina ino ekulia neeta inakata enyamali.
Simama chapu.
Tenitii enewueji wou.
Njoo sasa.
Wou siyie.
Ni bega lipi lina shida? La kulia. Nikanyamaza. Lakini nimeshatambua kwamba alipokuja ibadani bega la kulia lina nini?
Ore ake peelotu ibada, eeta inakata enyamali.
Mpe mic basi, msogezee. Kwani ulipokuja tumeongea kwamba ulikuwa unaumwa bega la kulia? Kwa nini siseme bega la kushoto? Bwana asifiwe. Mwambie hilo ndio neno la maarifa. Sasa huyu anasema wakati tu alipokuwa anaimba, wakati ulipokuwa unafanyaje?
Nilipokuwa natoa fungu la kumi nikasikia hiyo hali inaniachia.
Imekuachia. Lakini mimi tayari nimetambua kwamba kuna mtu amekuja ibadani mwenye nini? Shida hiyo. Na wewe walipokuwa naimba hiyo hali kafanyaje? Ikamwachia. Umesikia vizuri? Mwambie jirani yako faida ya kuabudu katika roho.
Faida niseremie Enkai tiatua
Tena nawe kanisa na idea hapa.
Tukimwabudu Mungu katika roho na kweli.
Bwana tusaidie. Tukimwabudu Mungu katika roho, tukatumika katika hizi karama, yaani kanisa letu linakuwa ni kanisa zuri.
Tenikiserem Enkai tiatua oltauja, nikiasisho tiatua kuna karama. Neeku kanisa sidai.
Mtu tu
Tenelotu oltung'ani, tenelotu ninye olakijani, mekelotu Nelotu apurrisho, nelotu olomoi, tenetoni tene kiyiolou ake enyamali.
akija Nyang'au, akija Tapeli, Akija mwizi, akija mgonjwa, wakikaa tu hapa tunaelewa shida. Kuna mwingine wakati ulipokuwa nyumbani kuna kitu kilikuwa kinakubana kwenye kitovu.
Ore piitii ang' etii entoki nikigira inakata aibung osararua.
Kinakubana alafu inavuta. Tayari mimi tu nimekuja nikaelewa. Yuko anaweza kusimama chapu?
Aikibung'ita osararua enkiti. Kiidim ilo tung'ani aitau ina kata naibung'itai osararua.
Ni wewe. Sasa mpe mic. Tumeongea nini ulipokuja ibadani?
Hapana.
Nimelia. Haleluya. Kuna mtu Yaani kikaa tu hivi naelewa maana Roho Mtakatifu ndani.
Ore
Kwa ndani anafanyaje?
egira
Sasa huyu mtu mimi nikiwa ibadani, nikiwa naomba, tayari nimeshajua shida zake.
ore ele tung'ani teneeku atii ibada nagira asaya aidipa atayiolo enyamali.
Kwa
Ore agira asaya
nikiwa naomba nasema tunafuta hii nguvu. Ndio maana unakuta wengine wakija ibadani anasema mimi nilikuja, nilikuwa naumwa, lakini mchungaji ghafla tu ule ugonjwa umefanyaje? Umeisha. Kumbe tulikuwa tunapiga ndani kwa ndani kwa sababu tulikuwa tunaona. Mwambie jirani yako macho ya Mungu yanatembea na mimi. Tena nane kwa hiyo mwenye kanga hiyo ngano. Sema amina. Lazima nifundishe hili kanisa liwe kama lile Samuel ambaye alikuwa anasimamia. Iwe chuo cha manabii. Sema amina. Yaani akija mtu hapa utambue kabla.
Tenelotu oltung'ani enewueji niyiolou.
Hebu mwambie jirani yako, mtu akiingia hapa, njoo hapa mwanangu.
Tenejing'u oltung'ani enewueji
Njoo hapa, simama hapa. Simama hapa. Je, sasa hivi bado unasikia hiyo hali?
Hapana, sisikii tena.
Imeisha kabisa.
Imeisha.
Ilikuachia kwa muda gani?
Aliniachia ile muda nilipoingia ibadani.
Alipoingia tu ibadani hiyo hali imeondoka.
Amina.
Sasa siumpe Bwana makofi, acha uchoyo.
makofi Enkai.
Sema amina.
Ejo amen.
Mwambie jirani yako umeelewa maana ya karama za rohoni.
Ielewa iyie enkaramata oltau?
Kwa hiyo nikifundisha hili somo inatakiwa uandike, lakini ufuatilie vizuri.
Metaa tenagira aiteng'en ele somo keyieu nimising kake tusujaki sii.
Kuna mwingine alikuja kisigino cha kulia kilikuwa kina shida.
Etii olikae loewuo, ore kisigino enye kulia neeta enyamali.
Kisigino cha kulia.
Entutunyo ekulia, entutunyo enkaina.
Unasikia kitu kama moto.
Aigira aning entoki naibung'ito enaa enkima tenkaina.
Tunafundisha karama.
Amu egira
Yaani nataka tuelewe na wewe dokta. Sema nataka niwe dokta.
kayieu ake piiyiolou piaku sii oldakitari.
Tingisha jirani yako mwambie nataka niwe dokta.
Tuuno paaku oldakitari.
Sema basi amina ya nguvu.
Amen.
Tena basi kama una hiyo hali unasikia.
Teniata duo ina hali pilotu enewueji tinyiku.
Njoo mama. Na si unaona hata hawezi kutembea, anatembea na kanyaga taratibu. Lakini tayari mimi nimeshajua, na wakati mnaingia siku akagua ninyi miguu. Lakini mkikaa tu huku ndani ndani, mimi naelewa kila kitu.
Kake tenitoni pookin nayiolou.
Sasa ninapofundisha hizi karama, nataka kila
Ore agira aiteng'enu kuna kayieu kila oltung'ani, kila oltung'ani.
mtu hizi neema ziwe juu yake. Nataka neema iwe juu yako. Nataka hii neema iwe kwa vijana pia, ili tupate mitume na wachungaji, manabii, watu watakayemhubiri Mungu anayeonekana. Haleluya! Ya. Wow. Tega na yula na roho yake. Mwambie nataka nitembee na Mungu. Sema amina. Mungu akubariki mwanangu. Pokea hiyo neema. Huyu amenielewa mpaka ametoa na sadaka. Mama, ulikuwa na shida gani? Una hiyo shida ya kisigino? Kuanzia lini?
Hayo hake.
Na wewe? Na wewe una shida hiyo? Kuanzia lini?
Kuanzia ng'ole ukianzia asubuhi.
Kuanzia jana. Haya, nyosha mikono, nyosha mikono, sogea hapa. Nyosha mikono juu. Huyu mmoja tu mimi naongea naye. Nyosha mikono, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Roho yoyote inayofanya kazi kwa siri iliyofungamanishwa na ardhi ninayekanyaga, ninaishi juu yake, nguvu yoyote na kataa hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Miujiza ipite kwenye miguu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hii goti inayeniuma nakataa. Fanya hivyo. Futa hivyo. Futa nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Tuna flash hiyo nguvu. Futa katika jina la Yesu. Mbona nje? Mbona nje? Haya. Haya.
Juu yangu nakataa kwa damu ya Yesu. Naachilia moto kwenye ardhi inayekanyaga, nguvu yoyote iliyekanyaga ya kichawi nakataa kwa damu ya Yesu. Fanya hivi. Vuta hivi. Hiyo hewa chafu iliyoingia. Fanya hivi miguu yako. Hajaji. Amesema amepona. Sema amina. Sema tena amina, amina.
Amen.
Umeshaelewa maana ya karama eh?
Indipa atayiolo maana
Wangapi wameelewa maana ya karama?
Atayiolo.
Umeelewa maana ya karama? Kwa hiyo utakubali kutumika katika karama?
Tumika
Utakubali kupokea neema uende katika karama? Piga kelele kama unakubali.
Nkaik.
Sasa ninawabariki, pokeeni hiyo neema.
Tang'amu ina bure.
Pokeeni hiyo neema. Pokeeni huo upako uwe juu yenu. Hiyo nguvu iwe juu yenu. Hiyo neema iwe juu yenu. Upako huo, miujiza iwe juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Naomba tusimame.